Siku ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 9 2024, ilikuwa siku ya Jumanne. Akaja akasema naomba mkanichotee maji Mwalimu Lubega.
Nani huyo?
Tukaenda kumchotea maji, tukampelekea nyumbani kwake. Tulipomaliza tunataka kuondoka, akatuita. Alipotuita akasema ngoja niangalie peni ya Angel. Basi hiyo peni hakuiona. Akasema basi nendeni. Tukaondoka. Tulipoondoka nilikuwa darasani, akamtuma mwalimu Agostino aje aniite. Akasema Eze unaitwa. Mimi nikaenda. Nilipoenda akasema utakuja? Mimi sikujua, ila nikasema nitakuja. Saa 4 ilipogonga, ilikuwa saa 4 dakika 20, nikaenda mpaka nyumbani, nikamkuta. Akasema njoo. Akasema funga mlango, ila mimi sikumjibu. Nikasema kwa nini? Kwa nini nifunge mlango? Akasema we funga. Mimi sikufunga, nikalegeshea. Akaanza kunivuta. Nikasema mwalimu mimi sitaki. Ananivuta, mwalimu mimi sitaki. Mpaka akanivuta, akafika mlango wa pili. Nikasema mwalimu mimi sitaki, ila alikuwa anatumia kwa, yani alikuwa ananing'ang'aniza niingie ndani. Ila mimi nilikuwa nakataa. Basi akasema kama hutaki, kwa hiyo hutaki au? Nikasema ndio sitaki. Akasema sasa subiri utaona, nataka nikimbie. Akanikimbiza, akanishika mkono. Akasema kwa hiyo hutaki, hautaki? Nikasema ndio sitaki. Akafungua mlango wa chumbani. Mwingine ananishika matiti, anafungua mlango. Akanisukumiza. Aliponisukumiza nikaanguka kwenye kitanda. Akasema Eze hautaki? Nikasema ndio sitaki, sitaki kabisa mwalimu. Basi akawa ananing'ang'aniza, akavua nguo na mimi sikuvua, akaanza kunivua. Mwingine alikuwa anataka atafute kamba nifunge mikono ila kuiona. Wakati anatafuta kamba na mimi nikafungua mlango ila haukufunguka. Nikasema mwalimu, kwa nini unafanya hivyo? Basi mimi nikafanya nikaondoka. Nataka nikaondoka, yani nataka nitoke nje. Anakataa, anagoma. Ndo akaanza kunibaka. Akaniziba mdomo. Nikawa napiga kelele, wanafunzi walikuwa hawasikii. Basi alipomaliza akasema Eze shika buku. Nikasema mimi sitaki. Nikaitupa chini nikaondoka. Kabla sijaondoka akasema usiende kuambia walimu. Na mimi nikaongea kimwalimu nikasema utalipia ili unafanya. Nikaondoka. Nilipoondoka akaja darasani, saa 5 ilikuwa imeshalia. Nikaja darasani, akaja darasani kwa kipindi chake. Alikuwa anafundisha kwingine ananicheka. Basi mimi nikafanya nikanyamaza tu. Akasemaje? Wakati narudi natoka kwa dada, akasema Eze mimi nakupenda. Na mimi sikufanya sikumjibu.
Naitwa Magdalena Makuya. Hisia zangu kwa kweli sipo sawa kwa kweli, na mawazo mengi sana muda wote. Mi kwanza pressure tu muda wote, nikifikiria jinsi mwalimu alivyomfanya mwanangu mpaka anamaliza hicho kitendo, naumia sana kwa kweli, naumia, naumia. Msiba sikia kwa mtu, lakini msiba ukiwa kwako nyumbani, aise, naumia sana. Sijui kitu ambacho kitaniponya majeraha yangu. Nakosa mpaka usingizi. Na nimemwambia Mheshimiwa Lucinda, mimi nakosa mpaka usingizi kutokana na hili. Kwa sababu mtoto mdogo huyu mnamchana msamba, darasa la 6, mtoto wa 2010 ana miaka 14 tu.
Mtu anamfanyia kitendo cha kikatili. Nimtumia message huyo mwalimu, nimwambie mwalimu, nimekosea nini? Ulikuwa hapa unaomba karanga, mimi nakugawia nakupa. Nilikosea nini mpaka kumfanyia mwanangu ukatili wa kinyama kama hivi? Na mwalimu hajanijibu hata.
Naitwa Asa Joseph, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nini. Mpaka sasa baada ya kutoka kwenye ofisi yangu, polisi alilichukua na kuondoka nalo, na ninavyofikiri liko polisi Chamwino mpaka sasa hivi. Wito wangu kwa wazazi, wazazi watoe ushirikiano kwa viongozi wa serikali pale wanapokuwa wamepata tukio au tatizo kama hili, waripoti mapema ili hatua zichukuliwe kwa haraka, ili ushahidi upatikane kwa wakati na ikiwezekana hatua zichukuliwe siku hiyo hiyo ya tukio.
Walikuwa nje kwa dhamana na wamepelekwa mahakamani. Walikuwa wanasubiri hati ya mashtaka itoke kutoka kwa upande wa wenzetu wanaoandaa hati ya mashtaka. Kwa hiyo imetoka na leo wamefikishwa mahakamani. Walikuwa nje kwa dhamana na wamepelekwa mahakamani. Walikuwa wanasubiri hati ya mashtaka itoke kutoka kwa upande wa wenzetu wanaoandaa hati ya mashtaka. Kwa hiyo imetoka na leo wamefikishwa mahakamani.